NGUVU YA NENO LA MUNGU. Bwana asifiwe. Hiyo neno ilikuja ndani yangu wakati Mungu alinichagua mimi njoo nitaleta neno siku ya leo. Bwana asifiwe. Na nilikuwa najiuliza why me, kwa nini? Because mahali unaona wazee wamekaa pale, wamejaa na neno, nisinidanganye. Neno imekaa pale. Ikikuwa tuseme after 1 hour tuite mwingine, utasikia tu wote wako na neno. Bwana asifiwe. Because nilikuwa najiuliza kwa nini mimi? Nilikuwa najiuliza kwa nini mimi? Na siku ya leo wakati nilifika nikaanza kuomba, nikakumbuka 2020, Pastor Mwangi tulikuwa natembea na yeye. Akaniambia siku moja, Aziz, wewe utahubiri. Bwana asifiwe. Sasa wakati nilikuwa najiuliza hiyo maswali, nilikuwa naomba kabisa hiyo serious, Mungu niambie kwa nini. Na Mungu uzuri yake anapenda kunyamaza sana. Akanyamaza tu. Mimi pia nikamwambia okay, sawa, acha nitaenda. Lakini siku ya leo nasema si nilikuambia. Na hiyo time wakati aliniambia, Pastor Mwangi aliniambia, mimi nilijua ni Pastor Mwangi, kazi yake sisi washirika kutupea nguvu, kutupea neno hiyo mzuri, lakini ilikuwa neno ilitoka ndani ya Mungu. Na nashukuru Mungu siku ya leo nasimama mbele yenu ya kuleta neno na kuangalia umbali nimetoka. Bwana asifiwe. Because wakati unaposimama mbele ya Mungu kufanya kazi yake, one thing you need to know, ujue mahali umetoka na mahali umeenda. Bwana asifiwe. Na nikiangalia life yangu namna nilikuwa before, mtu wa Moratina, hata nilikuwa nataka kutafuta mtu anifunze namna wanatengenezanga Moratina juu nianze kutengeneza yangu personal. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa nataka nifike hiyo level, lakini siku ya leo Mungu alinipenda na akaniokoa. Bwana asifiwe. Si hiyo ni sifa sana kwa Mungu. Tushangwe na vigelegele juu ya Bwana. Thank you. Na siku ya leo si niambie kurukaruka. Leo siku ya leo ni ya neno. Bwana asifiwe. The power of the word of God. Tutaanza kuichambua kidogo kusema hiyo word kwa ulimwengu kulingana na dictionary, kulingana na Google inasema nini? Inasema word is a fundamental unity of language, represents a specific concept, idea or things. Bwana asifiwe. Hiyo sasa ni kwa ulimwengu namuna inaongelelea hivyo, lakini kulingana na Biblia pia kuna namuna inaongelelea. Bwana asifiwe. Neno ama word ni kitu nye kuna nguvu, inaweza ingia mahali nye mkono ya mtu inaweza ingia. Bwana asifiwe. Neno inakuwa inaguza, word inakuwa inaguza. Tuko kwanza kwa ulimwengu, hatujaingia kwa Bible. Bwana asifiwe. Kulingana hata namuna tunakuanga, word inakuanga inatusaidia kutupea nguvu, word inakuanga inatusaidia ile marafiki tunapeananga ya kubadilisha saa zingine mawazo ya kutusaidia kufanya kitu ingine. Hiyo ni ulimwengu. Bwana asifiwe. Na ukiangalia saa hii dunia imekuwa very fun. Dunia imekuwa very fun kwa nini? Watu hawaheshimu tena hata hiyo word yao wanapeana. Bwana asifiwe. Na nakumbuka kitambo wakati tulikuwa wadogo, kuna mtu baba yangu aliendanga kwake amkope pesa fulani, tuliendanga na yeye. Tulifika pale akamwelezea nataka unisaidie na pesa nini nini nini, akasema okay ni sawa nitakusaidia. Akamsaidia, akampea hiyo pesa na hakumwambia tusaini mahali ama tuseme, anasema utanipea, anasema nakwambia na neno langu nitakupea. Bwana asifiwe. Na ukiangalia hiyo time, hiyo neno ilikuanga hivyo. Haikuwa ya kusumbuana. Mtu akileta word yake ya kusema nitafanya hiyo kitu na atafanya. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo dunia imeharibika. Si umesikia pia amesema hapa Pastor Mwangi anatuambia tukuje maombi tuombe, anasema nitakuja na akuje. Na unanipata mimi pia nakuwa hapo ndani. Pastor, leo nakuja. Bwana asifiwe. Hiyo word yetu tunakuwa tunapeana word, lakini hatuheshimu tena hiyo word. Na wakati tunapeana word, we need to know there are witness. Kuna Mungu, kuna shetani na kuna watu wako around pale. Inasikia hiyo mavitu yote. Most of the time tunaingianga kwa mashida zingine because tuna hiyo word tunapeana. Word inaweza kusaidia kubadilisha maisha yako, ama word inaweza fanya pia kuharibu maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna siku moja nilikuwa kwa matatu, karibu yangu kulikuwa na one of sister moja alikuwa pale.
Nikaona tu akachukua simu, "Hello, kuna chapo nilipiga jana iko pale na chai, wewe kunywa tu nakuja." Akamaliza hiyo story hapo. Mimi pia nilikuwa tu pale around, nasikia tu namna ameongea, akaanza kushika simu akazima. Tulikuwa nakuja Kiunguru. Nikaona tu simu ikawaka, akasema guy. Si ikachukua attention yangu. Nikamuuliza, "Nini my sister?" Anasema, "Hey, kwani nini mnakuangaje wanaume? Mnaweza niongelesha hiyo?" Nakwambia hiyo story nikuoneshe word, uwezo ya words. Bwana sifiwe. Anasema, "Kwani nini wanaume mnakuanga aje?" Nasema, "Na nini tena?" Anasema, "Ona huyu jamaa. Nimemwambia tu chai iko pale, ona namna ananiandikia." Nikiangalia wenyewe amemwandikia, anamwambia hii chapo ni mawe ama ni chapo? Because alishangaa hiyo chapo namna ilipigwa. Sasa akaniambia, surely anaweza niambia kitu kama hiyo. Kwanza wewe umeoa ama? Nasema mimi nimeoa. Na bibi yako anapiganga chapo aje? Nikasema anapiganga mzuri, nikasema unasema inamaanisha nini? Nasema acha nikwambie ukweli. Bibi yangu ni ule anajua kupiga chapo. Anapikanga chapo katikati inakuwa strong, lakini around inakuwa soft sana. Lakini we thank God sahi ame upgrade. Sahi anaanza kupiga chapo vizuri. Lakini before alikuwa anapiga chapo inakuwa around inakuwa soft, lakini katikati pale inakuwa kama kangumu. Ikikuwa unaweza fanya hivi unasikia inakupea hiyo. Bwana asifiwe. Acha tuingie sasa na kwa Bible. Neno kwa Bible inasema nini? Tusome John 1:14. Bwana asifiwe. Hapa sasa nataka nikwambie neno kwa Bible. Hiyo ni kwa ulimwengu na Mungu inasema unit fundamentally of a unity of word ndio inakuwa things idea. Bwana asifiwe. Na siku ya leo kwa Bible nataka tu tusome hiyo ya kwanza. Bwana asifiwe. Neno kwa Bible nasema nini? And the word was made flesh. Bwana asifiwe. Hebu tuwekee ya Kiswahili tuone ya Kiswahili na Mungu inatuambia. Nilikuwa nataka NIV. But thank you. Weka ya Kiswahili ni sawa tu, tutasoma na hiyo. Naye neno alifanyika mwili. Tuachie tu hapo. Bwana asifiwe. Words kwa Bible ni nini? Ni neno imefanyika mwili. Bwana asifiwe. Na because ya time tutaenda haraka haraka kidogo. Bwana asifiwe. Na neno imefanyika mwili. Na kitu ya kwanza nataka nikuoneshe how the word operates in our life. Hiyo ni pointi ya kwanza. Neno inafanya kazi aje kwa maisha yetu wakati sisi wale tumeokoka kama wa believer. Na ni vizuri sana wakati tunapokuja kanisa, our dad anakuanga anatuambia tukue na handkerchief, tukue na notebook, tukue na pena, tukue na nini nyingine? Na sadaka. Bwana asifiwe. Tusikuwe tunasahau pia sadaka. Bwana asifiwe. Because hiyo neno wakati unaposoma hapa sahi, yao ndio itakusaidia. Kwa nini Mungu alinipea hii word? Because wakati nilikuwa naomba aliniambia, "Aziz, there are some people nimewapea neno yangu, lakini wanaichukulia kama madhari. Wanaichukulia kama ni mchezo. Hawaone kama ifanye kazi." Why? Because wanaona inakaa. Inakaa inachelewa sana. Wanaona kama ifanye kazi. Njoo nakupea hiyo neno, wewe ndio uambie siku ya leo. Neno langu ni hilo neno iko na nguvu. Na nikileta neno langu mwisho mwisho nitatimiza. Bwana asifiwe. Mimi sijui neno gani Mungu alikupea. Mimi sijui neno gani Mungu alikupea siku ya leo kwa maisha yako. Na why inaanza kuuliza, why unavunjika moyo? Unasema kwa nini Mungu aliniambia hivi hadi siku ya leo haijafanyika? Mungu alinipromise hivi, alisema itakuwa hivi, na siku ya leo kwa nini haijafanyika kwa maisha yangu? Nao ndio hiyo kitu Mungu alisema nikuje nikuambie siku ya leo, neno lake iko na nguvu. Neno lake inoperate aje kwa maisha yetu? For the invisible to visible. Bwana sifiwe. Inaanza kwa giza then inaonekana wazi. Hiyo ndio neno la Bwana namuna ina operate kwa maisha yetu. Wakati anaponena kwa maisha yetu, once haionekanake direct, inakuwa kwanza invisible. Bwana sifiwe. Tuseme Hebrews 11:3, tutasoma tu NIV. Inasema, by faith we understand that the universe was formed at God's command, so that what is seen was not made out of what visible. Bwana asifiwe. Utuwekee NIV na utuwekea Kiswahili, nitasoma ya Kizungu hapa na wewe utatuwekea Kiswahili. Neno la Mungu wakati natoka kwa maisha yetu, wakati Mungu anakuambia nitakufanyia hivi, one thing inabidi ujue, inaanza kwanza kuoperate in the spirit, in the visible. Bwana asifiwe. Nasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanyiwa kwa vitu vilivyo dhahiri. Bwana asifiwe. Kitu neno la Mungu wakati inapokuja kwa maisha yetu inaanza kwanza kwa invisible, bila sisi kuona hiyo neno. Bwana asifiwe. Because wakati unatuambianga umebarikiwa, hiyo the same time unaonanga hiyo baraka. Bwana asifiwe. The same time unaonanga hiyo baraka. Haikuangi hiyo the same time. Why? Because Mungu anaanza kwanza kuifanyia kazi in the spirit. Njo neno la Mungu inakuanga hivyo kwa maisha yetu. Watu wengine unaonanga neno imepeana, anaanza kukaa anasema Mungu alinipea hiyo neno, alisema haitakaa sana, lakini imekaa muda, haibadiliki, situation yangu haibadiliki, alisema hiyo kitu itaisha. But one thing you need to know, Mungu anafanya kazi that before in the invisible, then ikuje visible. Bwana asifiwe. After pale kutoka invisible, kitu ya pili ni nini? Execution of the angel. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anapopea neno, inaanza in the invisible, then malaika wanaanza kuishughulikia hiyo jambo. Bwana asifiwe. Because Mungu, unajua Mungu ni mfalme. Anakanga wakati anasema nitakubariki, wakati anasema hiyo kitu, watu wataanza kushughulika na hiyo kitu ni malaika. Tukisoma Psalms 103 verse 20 inasema praise the Lord you his angels. Hapa Daudi anaanza kutuambia muanze kwanza kuabudu nini malaika, muanze kuabudu Mungu. Bwana asifiwe. Because before sisi tuanze kuabudu Mungu, inaanza kwanza malaika. Bwana asifiwe. Then inasema you are mighty one who do his binding, who obey his voice, his word. Bwana asifiwe. Wao njoo wanasikia hiyo sauti yake na wanaifanya ikue neno. Bwana asifiwe. Because neno wakati inapokuja kwa maisha yetu inakuja in the visible, baadaye sasa malaika wanapata hiyo order. Wanapata hiyo order ya kushughulikia hiyo neno. Unaona hiyo process, nataka nikuoneshe hiyo process hadi ifike ikuje kwa maisha yako. Uone namna process inakuanga. Because sisi most of the time hatukuange patient. Mungu amekwambia atakubariki, unaongojea atakubariki direct tu. Mungu atakwambia umepona, kama hujapona unatoka unaenda kwa waganga kutafuta uponyaji ingine. Unasema ya Mungu imekaa. Nimeona Mungu amekaa sana. Nataka nimuoneshe pia mimi pia ni ule najua. Bwana asifiwe. Because most of the time tunakuanga hivyo. Wakati neno la Bwana imekuja kwa maisha yetu, hatukuange patient ya kuongojea. Tunaharakisha, tunaanza kumpush Mungu, kumwambia fanya hiyo kitu, fanya hiyo kitu. Na nataka siku ya leo unaona process namna inaanza. Inaanza in the visible, then inaenda kwa malaika. Malaika wanapata hiyo neno. Sasa wanaanza kuishughulikia hiyo neno. Tutasoma tena Daniel 10, Daniel 10:12. Bwana asifiwe. Hapa kwa Daniel 10:12 inasema Daniel hiyo wakati alikuwa anaomba, aliingia fasting. Na muona hiyo fasting tuko nao ya 21 days. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nani anafunga kwa hiyo 21? Najua sisi wote tumefunga. Bwana asifiwe. Sasa Daniel pia alikuwa hivyo, alifunga hiyo maombi. Neno lake linasema nini? Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Bwana asifiwe. Huyu ni malaika. Because wakati Daniel aliingia kwa maombi direct, Mungu alipeana neno lake kwa malaika wakuje wamwachie, lakini ukiendelea kusoma pale utapata alipata some challenge, alipata vita. Mungu neno zingine alitupea kwa maisha yetu, iko na vita inapiganiwa somewhere, iko na vita somewhere inapiganiwa. Na kitu gani inabidi tuongojee hiyo neno itakuja kwa maisha yetu. Kwa nini tuna pressure Mungu? Kwa nini tunakuwa na wasiwasi? Daniel hapa ana malaika na Mungu ameshuka amemwambia neno lako wakati tu ulitii. Kwa English nasema then he continued, do not be afraid, Daniel, since the first day that you are set your mind to gain understanding and to humble yourself before your God, your word we are hearing, and I have come to respond to them. Bwana sifiwe. Siku ya kwanza inabidi tujue kama sisi wa Kristo, wakati tunapokuja mbele ya Mwenyezi Mungu, tujue hiyo neno, hiyo mzito yetu, hiyo mambo tunakuja nao mbele yake, already anatusikia. Already anatusikia. Tusikuwe na mashaka ya kujisumbua mambo zingine mingi. Mimi wakati niligunduanga hiyo neno, mimi sikuange tena na stress ya mambo mengi. Mimi nakuanga nimekuja kuomba. Nikimaliza kuomba mimi natoka naenda shughuli yangu. Lakini before haikuwa hivyo. Before ilikuwa ngumu sana. Because hiyo time nilikuwa mdogo. Nakumbuka one time wakati nilikuwa naishi huku chini kwa kasingle room moja hivi, na Mungu alinisaidia sana na akanitoa pale. Lakini before pale nilikuwa nakujanga naomba. Kitu ilikuwa inanisumbuanga hiyo time ilikuwa hiyo rent. Na hiyo rent haikuwa pesa mingi, ilikuwa tu 3500. Unakuja unaomba, Mungu naomba unipe hiyo pesa, kama hata itachelewa ule mama akiniona atoroke. Bwana sifiwe. Sasa unajua ule mama ni Mkikuyu na mimi pia ni Mkikuyu ya ngambo hiyo kule sasa. Mimi ni hiyo kabila ndio mimi nilichukua huko. Mimi nasema mimi ni Mkikuyu ya huko. Bwana sifiwe. Na naomba na hiyo nguvu. Narudi nikitoka naanza kuwa na wasiwasi. Na nikipita tu unaona tu alikuwa ananiita Brian. Brian, uka. Akaniita, pesa iko wapi? Usijali nitakupea, nakwambia pesa iko wapi? Why? Because nilikuwa nakuja mbele ya Mwenyezi Mungu, nampea hiyo mashida yangu na anachukua hiyo neno pia natoka nao tena naanza kwenda nao nyumbani. Na nikikuwa nasema nimeomba imeisha, hiyo stress imeishia hapo, nitoke niende, Mungu angenisaidia. Because most of the time tunakuanga hivyo. Tunakuja na mambo yetu na tunatoka nao tunarudi nazo. Na muno uliingia ndio na muno unatoka pia hivyo. Hapa Daniel alifast masiku ngapi? 21 days. Hakuchoka because wakati aliingia anaanza kuomba, angekuwa mtu mwingine anasema mimi sijaona jibu, acha niachie tu hapa ninyamaze yangu. Because hiyo 21 days tuko nao pia hapa ya fasting yetu. Because is the year of the Lord favor. Mungu alete favor kwa maisha yetu. Unaweza sema naingia hiyo 21 days na nione Mungu anitendee. Hiyo 21 days inaweza isha pia unaona hakuna kitu. But you need to know malaika wanashughulikia. Bwana sifiwe. Malaika wanashughulikia. Tusikuwe na wasiwasi. Tunapokuja mbele yake, tunampea mahitaji yetu, tunasema atusaidie, tutoke na tukue na amani ndani yetu. Hata unaporudi hivi unasema moyo wangu we nyamaza, nishapeana Baba ripoti yangu, then I know ataishughulikia. Bwana sifiwe. Wakati ukijua hiyo kitu, unajua kitu moja inabidi tujue, sometime a believer tunakuwa kama hatuamini Mungu. Tunaona Mungu ni kama hiyo mahitaji ndogo ndogo haezi fanya. But before uanze kufikiria kitu kama hiyo, anza kumind. Na Mungu alipea watoto wa Israeli nchi mzima. Sasa wewe hiyo plot unalia. Ka hiyo ka plot 100 kama by 100 ama 100 by 50. Njoo unalilia. Na Mungu alipeana nchi mzima Kana.
Sasa hiyo mahitaji yako si ataishughulikia? Kwa nini unakuwa na wasiwasi? Bwana sifiwe. Kitu ingine ya tatu ni imani. Bwana sifiwe. Imani ni kitu ya muhimu sana. Wakati tulikuwa nasoma ripu huku juu, imani walituambia foundation ya Christianity ni faith, obedience na repentance. Bwana sifiwe. Imani ni kitu ya muhimu sana. Me, I thank my God because alinipea bibi anaitwa Imani. Bwana sifiwe. Ukikuwa na bibi ndiye anaitwa Imani, we thank God because imani ikishuka chini unaanza kuita Imani, hebu kuja. Imani inainuka tena. Bwana sifiwe. Because sometimes nasikianga hivi inabidi nimuite hivyo. Unaweza pata sema, "Hey, Azizi huyu anaita tu bibi yake tu hivi hivi tu." Na si hivi hivi, hiyo ndio wakati moyo imeenda down. Sasa juu inue, unaita Imani. Kuja faith. Unajiongelesha wewe mwenyewe. Bwana sifiwe. Because imani inatusaidia kwenda kiwango ingine. Bila imani Christianity, wewe Mkristo, hakuna kitu ya maana unaweza fanya. Imani ndio inatusaidia kutupeleka for another level. Because imani ni kuamini kitu zingine yenye haionekani, lakini unaamini hiyo kitu umepata. Bwana sifiwe. Mzee mmoja alikuanga huku kwetu. Sasa hiyo time mimi sikuwa nimeokoka, sijui mambo ya wokovu ni nini. Na ule mzee alikuwa anatamani gari sana kwa maisha yake. Alikuanga kila time akitoka mnampata anafanya hivi. Sasa tukaanza kusema huyu jamaa ni kama kichwa yake imekuwa na shida. Lakini after few time ule jamaa alipata hiyo gari. Alipata wapi? Kwa nini? Because alikuwa na hiyo imani na alikuwa na practice hiyo imani. Wakati tuko na hiyo imani inabidi tufanyie kazi hiyo imani. Unapata Mkristo anasema, masiku hii mambo ni ngumu. Sasa hii mimi nimesota mbaya sana. In my nature mimi nilikataa hiyo kitu. Mimi nilisema hata nimesota sitasema nimesota. Because kitu moja inabidi kujue kwa ufalme wa Mungu, kwa ufalme wa shetani hainanga na mchezo. Wakati umetamka kwa mdomo yako, sasa hii mambo ni ngumu, yeye anachukua hiyo evidence anapeleka mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakati Mungu anataka kukubariki, anasema sikia namna alisema mambo ni ngumu. Sema sasa. Njoo Mkristo inabidi control. Hata hiyo kitu inatoka ndani ya mdomo yako. Inabidi proclaim imani. Mambo ni ngumu. Mimi niko na pesa. Kuna jamaa mwingine aliniambianga, Azizi wewe unasema tu uko na pesa, uko na pesa. Si unipee ka kitu sahihi, niko na kashida fulani. Na hiyo time kweli si ukuwa nazo. Lakini nikamwambia banki yangu sahihi hawajaniruhusu nitoe pesa. Kwa nini? Unajua sisi maforeigner kutoka sasa, unajua akaunti yetu inakuwa ina control ya design nyingine, na sikukuwa nao. Lakini kwa imani najua nikisema sina sahihi nitabaki kwa hiyo position. Na inabidi ni proclaim hiyo imani because Mungu afanye kitu. Because Mungu anaangalianga hiyo imani tuko nao ndani yetu. Ndio anatenda. Kama una imani kwa maisha yako, hakuna kitu atakutendea. Utakuwa hapo tu. Inabidi ubadilishe lugha yako. Kuna mahali neno nasema, let the poor say I am rich. Let the weak say I am strong. Sasa wewe unasemanga tu, sisi wale masikini hatuna pesa lakini tunaamini tu Mungu. Hapana. Mimi ni tajiri. Bwana sifiwe. Ni tajiri spiritually, physically. Na I proclaim because if I mwili. Kuna kitu zingine unajua mambo ya imani kuingia hata kwa akili inakuanga ngumu sana. Kuingia kwa akili inakuanga ngumu sana. Ni kama hiyo siku Pastor Mwangi aliniambianga utahubiri. Nikaanza kucheka peke yangu. Nikamwambia kweli pastor? Because najua ni impossible. Lakini after time niliendelea.
Nikaanza kuweka hiyo neno ndani yangu. Nikaanza kusema mimi nitahubiri. Mimi nitahubiri. Mimi nitahubiri. Nitaenda mataifa kuhubiri. Na siku nyingine pastor akaniambia, anasema ukitaka uanze kuhubiri, wewe ndio ongelesha hata maviti. Wewe ndio uhubirie maviti. Bwana sifiwe. Siku zingine nikakuja church. Ilikuwa maombi hiyo time hakuna watu walikuwa wanalala church. Nikaanza kuomba, nilikuwa nazunguka hapa. Naanza kuhubiria. Naanza kuhubiria maviti, naanza kuhubiria, kuhubiria, kuangalia hivi. Unaona kitu zingine kama mtu imesimama. Hiyo story iliishia pale. Because wakati unaanza kujaribu kuinua imani yako, kuna mambo itakuja kukutisha. Kukuonesha hapana, hapana, hauwezi. Sasa hiyo kitu ilisimama huku kwa kona, na si kitu. Imagine hiyo siku mzima nililala hapa kwa kona. Nililala naangalia side ya huku, hiyo position. Instead ya kuomba na niendelee na mahubiri yangu, sikuendelea, nilikuwa naangalia. Because adui anajua ukipractice hiyo imani ikuwe ndani yako, itafanya, itakuwa mwili, itatendeka. Sasa kitu gani atafanya? Atajaribu kukutisha. Atajaribu kukutisha. Unasema hapana, mimi nitajenga magorofa. Unasikia story kando huko wanasema huyu anasemanga tu atajenga magorofa na yeye ako kuna kasingle room bado anaishi pale. Hiyo ni mauaji yote ya kukuvunja moyo. But siku ya leo nataka nikwambie you are blessed. Wewe umebarikiwa. Just anza kusema hiyo neno. Inua imani yako, uamini Mungu na utaona atakutendea. Because ukisoma John 11:40, hapa Jesus wakati alienda kufufua Lazarus, alimwambia Maria, then Jesus said, did I not tell you that if you believe you will see the glory of God? If what? If we believe. Tukiamini. Because kitu zingine tunakuanga nao, hatukwange tunaamini neno la Mungu. Neno la Mungu wakati inapokuja kwa maisha yetu. Na muna walituhubiria leo kulingana upendo. Unasema yeye kwanza anasema upendo, yeye anakuanga na upendo. Unaanza because hauamini hiyo neno kwako, kwako ni neno tu imekuja. That is why God sent me to tell you today. Neno lake naye analeta, watu wanaichukulia kama mchezo. Hawaamini tena hiyo neno, hawachukue tena na hiyo uzito. Na angalia kwa maisha yetu kitu tunachukuanga uzito wakati landlord anatuambia kama hujalipa date 5 nitakufungia. Hiyo tunachukuanga na uzito mbaya sana. Si tuwe peke yako, hata mimi nachukuanga na uzito. Lakini neno lake wakati anasema tunabarikiwa, unasikia tu ni kama wanakuambia hai. Yupo unamalizia hai. Bwana sifiwe. Kitu ingine ya nne ni ku proclaim. Bwana sifiwe. Mark 11:23 inasema, I tell you, if anyone say to this mountain, go, throw yourself in the sea, and does not doubt in their heart, but believe that what they say will happen, it will be done for them. Bwana sifiwe. Kuproclaim. Mkristo inabidi kuwe na maisha ya kuproclaim wewe umebarikiwa, wewe umeenda mbali, wewe umeinuliwa, wewe mtu ndiye Mungu amekuinua, wewe ni mtu ndiye Mungu amekufanyia miujiza. Most of the time ama Kristo unapata Mkristo analia kila wakati. Mkristo ana complain kila wakati. Aproclaim hiyo neno ikuje kwa maisha yake. Bwana sifiwe. Nataka tuende haraka haraka because time yangu inanikimbiza sana. Bwana sifiwe. Kitu zingine nataka nikwambie, consequence gani inapokuja kwa maisha yetu wakati tuna reject neno la Mungu, wakati tumekataa kusikia hiyo neno la Mungu kwa maisha yetu. Kitu ya kwanza inakujanga, unapata rejection. Tukiangalia kwa Bible, nani alipata rejection? Saul. Ukisema 1 Samuel 15:26 inasema, but Samuel said to him, I will not go back with you. You have rejected the word of Lord, and the Lord has rejected you as king over Israel, as king of Israel. Wakati tunapokataa neno la Mungu, kusikia na kuamini hiyo kitu neno la Mungu analeta kwa maisha yetu, Mungu pia anakuanga anatu reject.
Anatuachilia sasa. Because ukiangalia Saul, ufalme yake ilishia hapo. Bwana sifiwe. Sitaki kuendelea sana, nataka tuende kitu ingine. Kitu ingine ya pili, nini na happen? Mashida inakuja kwa maisha yetu. Wakati hatukuamini hiyo neno la Mungu, shida inakuja kwa maisha yetu. Ukisoma Jonah 1:8-10 unapata historia ya Jonah. Wakati neno la Mungu likuja kwa maisha yake, alimtuma mahali na alikataa. Na hiyo mahali yote alikuwa naenda, hata kwa hiyo kwa feri alipanda, iliniletea shida hadi wakamurusha. Bwana sifiwe. Because alikataa kufanya hiyo neno la Mungu. Na unajua hakuna kitu ngumu kama kusikia neno la Mungu na kuzifanya. Bwana sifiwe. Hiyo kitu inakuanga ngumu sana. I remember one time tulikuja overnight. Lakini kwa familia yangu tulikaa na my wife tukasema tuombe Mungu atubariki at least tubadilishe hii maviti imekaa sana. Bwana sifiwe. Tukaanza kuziombea na Mungu akatupea fedha. Siku Mungu alitupea hiyo pesa ilikuwa Friday, tukakuja kesha, tunaomba, tunaomba, nilikuwa huko kwa kona, nikasikia chukua hiyo pesa yote ya kiti upeleke kwa Mungu. Bwana sifiwe. Inasema nini? Nichukue hiyo pesa nilikuwa napanga kununua viti nipee kwa kazi ya Mungu. Nikafanya kama sijasikia mzuri, nikageuka tena, ikarudia tena. Mimi nikaona hiyo imekuwa ngumu. Nikasema acha ni share na my wife because at least namna atakataa, Mungu ataelewa. Sasa nitakuwa na good reason ya kupeleka mbele ya Mwenyezi Mungu. Nasema unaona, mimi nilisikia nikakubali, lakini my wife akakataa. Because wakati nilisikia mimi nilikuwa na hiyo nguvu, najua hiyo neno. Nikimwambia kwanza yeye alisema hiyo kitu tutafute maviti ingine, atakataa hiyo kitu. Lakini because uko na imani kwa nyumba inakuwa ngumu. Nilienda nikamwambia, imagine nilikuwa naomba na nikasikia Mungu akasema hii pesa tunataka kununua maviti tupee kwa ministry ifanye kazi. Anasema kama umesikia sipeana. Nikasema eh? Nasema umeelewa kweli yake kenye naongelesha. Unaona hiyo maviti hiyo tulikuwa nataka tununue hiyo mzuri. Hiyo pesa tuchukue tupeane, na ili haikuwa pesa mingi, ilikuwa tu 35,000 ndio tulikuwa nazo, na hiyo ndio tulikuwa nao mbele na nyuma. Anasema wewe ukisikia sipeana. Mimi nasema inaweza kuwa sijasikia vizuri. Anasema wewe chukua peana. Sio nasema ukikuwa na imani kwa nyumba inakuwa vizuri sana. Nilichukua hiyo pesa nikapeana. Na kitu amazing nilipeana, baadaye nikaona mtu akaniita, akanipea viti kushinda hata tena hiyo pesa, na ilikuwa mpya. Bwana sifiwe. Why? Because nilisikia na nimekubali hiyo kitu. Because ukikataa kukubali, kuna mashida inakuja kwa maisha yako. Kuna mambo milango inafungwa kwa maisha yako. Because most of the time tunaonanga Mungu kama ni con man. Ni kama anataka kutukona. Because hata mimi pia hivyo ndio nilikuwa nafikiria. Kasema hii inaweza kuwa mtu hata alikuwa anaongea hiyo pesa Mungu atakupea, na mimi nikasikia hivyo. Lakini ilikuwa Mungu alikuwa anaongea. Bwana sifiwe. Na ukireject ndio unaona shida inakuja kwa maisha yetu. Why? Because una reject hiyo neno la Mungu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Sasa kitu gani inabidi tufanye wakati neno la Mungu inakuja kwa maisha yetu? Tusome John 6, John 6:63. Inasema, the spirit give life, the flesh counts for nothing. The words I have spoken to you, they are full of the spirit and life. Bwana sifiwe. Wakati Mungu anakupea hiyo neno, anakuambia atakubariki, kuna spirit, ni spirit ndio iko ndani inaenda kufanya. Bwana sifiwe. Ni spirit inatoka inaenda. Ndio most of the time ukiona hata wakati saa zingine ukiomba unangojea Mungu akujibu, unaona Mungu ananyamaza. Hajaongea. Ananyamaza because anajua akiongea ni spirits anazituma Wangekufanya hivi. Na kitu gani neno wakati inapokuja kwa maisha yetu, we need to believe that word hiyo Mungu analeta kwa maisha yetu. Wakristo wengi hatuamini hiyo neno la Mungu kukuja kwa maisha yetu. Unasema utabarikiwa, sasa hata waliniambiaga nitabarikiwa, hadi leo sijabarikiwa. Walisemanga nitabadilisha hiyo nyumba, hadi leo. Walisemanga hiyo shida itaisha, hadi leo haijaisha. Hatubelieve hiyo word. But neno linatuambia hapa, kwa hiyo neno Mungu analetanga kwa maisha yetu, kuna kuanga na spirit yenye inatoka inaenda kufanya kazi. Kitu zingine inaweza kutusaidia wakati neno linakuja kwa maisha yetu, we need to be patient. Tukue patient ya kuongojea. Ukiangalia Sara wakati Mungu alimuelezea atapata, aliongojea miaka ngapi? 25 years. Ingekuwa mimi na wewe tunge give up. Tunge give up, tungechoka, tungesema hiyo neno imekaa sana, acha tuachane nao. Because imekaa sana. Mungu alinipromise atanifanyia hivi. Mungu alisema atanibariki. Mungu atanifanyia hivi kwa maisha yangu. Lakini hadi siku ya leo haijafanyika. Lakini siku ya leo nataka nikwambie, hiyo kila neno, mimi sijui Mungu alikuambia nini siku ya leo, kinyume na maisha yako, kinyume na kanisa na kazi yako, na destiny yako, na ministry yako. Sijui Mungu alikuambia nini, but I need to tell you today, you need to be patient. Mungu anaifanyia kazi. Kila kitu uliomba mbele ya Mwenyezi Mungu anazijua na inaifanyia kazi. Na kitu moja, tuache kukuwa na wasiwasi. Tuongojee wakati ya Mungu. God time is better kushinda kila kitu ulimwengu mzima. Kwa nini tunaharakisha? Bora uko na hiyo uhai, Mungu amekupea hiyo uhai. Ujue bado kama hujaenda chini ya udongo utapata. Utapata kila kitu yote ulikuwa naomba utapata. Bwana sifiwe. Acha tusimame kwa miguu yetu. Sitaki kuongea.